Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Hotuba yake ya taifa kwa taifa tarehe 3 Mei mwaka huu, Mheshimiwa Rais John Magufuli kwa mara nyingine tena alituingiza taifa kwenye sintofahamu kubwa katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa corona. Siku hiyo alitutangazia taifa zima kuwa maabara ya taifa ya afya ya jamii ilikuwa ina tatizo, jambo ambalo hata leo ameligusia kidogo, lakini lisitunyime sisi kulizungumzia. Rais hakuwa na imani na wataalamu wake wala vifaa vilivyokuwa vinatumika kupima virusi vya corona. Kufuatia hotuba hiyo ya rais, waziri wa afya, maendeleo ya jinsia, wazee na watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu alichukua hatua za kuwasimamisha kazi watendaji wakuu wa maabara na kuanzisha uchunguzi. Of course, tangu siku hiyo imekuwa shida sana ya upimaji na upatikanaji wa takwimu kuhusu mwenendo wa ugonjwa wa COVID-19 nchini. Mtakumbuka hii ni zaidi ya wiki mbili. Katika kukabiliana na mlipuko wowote wa ugonjwa unaoambukiza, silaha ya kwanza ya kuwezesha kupanga mikakati na mipango ya kudhibiti kusambaa ni upatikanaji wa takwimu, data. Bila takwimu, ndugu zangu wa Tanzania, ni vigumu kudhibiti usambaaji wa mlipuko na kutathmini ukubwa wa tatizo. Miezi miwili ya kuingia na kuanza kusambaa kwa virusi vya corona imesababisha taharuki kubwa. Ni vigumu hata hivyo kuweza kufanya uchambuzi wowote, kwani takwimu rasmi ambazo zinastahili kutolewa na serikali hazijatolewa kwa muda wa zaidi ya wiki mbili sasa. Sasa takwimu ninazozungumzia hapa ni za idadi ya waliopimwa, walioathirika, waliofariki na waliopona. Sasa lakini tunaona watu wanaendelea kuugua. Yawezekana wasiwe kwenye mahospitali anakuzungumza bwana mkubwa, lakini watu wanaendelea kuugua kwa njia tofauti, wanakufa, mazishi yanaendelea na takwimu hakuna. Kibaya zaidi ni kwamba takwimu hizi zilisitishwa ghafla kwa maagizo ya kisiasa ambayo ukiyatazama kwa jicho la tatu utagundua kuna shabaha yake ni kulazimisha wataalamu watengeneze taarifa zinazovutia watawala. Yaani tunaamini katika kujidanganya. Upungufu huu ambao wengi tunaamini ni wa makusudi na wenye kulenga kuipunguzia serikali shutuma za kuchelewa au kwa uzembe kujishughulisha na maandalizi ya kisayansi kukabiliana na janga la corona, yanasababisha ombwe kubwa linalozua taharuki na mkanganyiko miongoni mwa jamii. Huu ndio ukweli ambao lazima tuuzungumze. Yawezekana kuzungumza ukweli wa namna hii ukawa tunahatarisha baadhi pengine hata maisha yetu, lakini tunafika mahali tunalazimika tubebe tu msalaba huu, tuseme tu ukweli, tuendelee kuishi kwa huruma ya Mungu. Sasa ndio maana jamii imekuwa ikijisambazia yenyewe taarifa zinazotokana na vyanzo visivyo rasmi, ambazo pengine taarifa zinatoka kwa baadhi ya wagonjwa wenyewe, pengine idadi ya vifo ambavyo vinatukabili katika jamii. Tunaona ghafla tunazika sana tofauti, tunazika majira ya usiku, tunazika katika mazingira ambayo sio rafiki. Sasa ni ukweli, serikali isiposema, wananchi wenyewe wataona na watasema, na pengine zaidi sasa wanapoona kwamba serikali haisemi, serikali inatuambia mambo ni salama, tunaona tunazika watu wetu, watu wengine watabumba macho, watafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuseme tu ukweli, umuhimu wa takwimu hauwezi kuepukika. Ndugu zangu wa Tanzania, mazingira ya kijamii sasa yanatuaminisha kuwa serikali inaelekea kuzidiwa nguvu na kasi ya kuenea kwa maambukizi haya, kwamba kupuuza kwa mheshimiwa wetu Rais John Pombe Magufuli na serikali yake maelekezo ya Shirika la Afya Duniani, lakini WHO, World Health Organization, ya namna bora zaidi ya kisayansi kukabiliana na janga hili, Kupuuza huku kwa serikali yetu imekuwa linapuuza, ikiambiwa na mambo ya kufanya pengine hatuyathamini sana. Mazingira haya yamesababisha changamoto na taharuki nyingi kwa wananchi na taifa. Kumekuwa na changamoto, Watanzania wenzangu, na ninyi ni mashahidi, ya kuongezeka kwa vifo vilivyotokana na kupimwa ama visivyopimwa. Kumekuwa na changamoto ya kuenea kwa kasi kwa maambukizi. Kumekuwa na changamoto ya kukosekana kwa mavazi ya kuwalinda madaktari na wauguzi na maambukizi, yaani ile inaitwa personal protective equipment, PPE. Kumekuwa na changamoto za kufungwa kwa mipaka ya nchi zetu, ya taifa letu na mataifa ya jirani. Tumeona hili limetokea kwa Kenya, hili limetokea Rwanda, hili limetokea Zambia, lakini serikali yetu haijatupa taarifa ambayo ni rasmi. Sisi tunaiona hii kama ni changamoto kubwa.
Lakini watu ukishawafungia ndani, utawalisha chakula, watafanyaje? Sitaki kueleza matatizo wanayoyapata katika maeneo mengine, ninyi wenyewe mnajua. Lakini sisi tumeamua kwenda hivi. Tumeamua tumtangulize Mungu. Tulianza na Mungu na tutamaliza na Mungu. Na katika hali halisi Mungu amesikia sala zenu. Kwa taarifa za leo nilizoletewa, na ninaomba tu niwaeleze kidogo, nafikiri niliziandika hapo. Wagonjwa wamepungua sana hata katika hospitali zetu. Amana kwa mfano, hospitali ya Amana ya Dar es Salaam ilikuwa inalaza watu 198. Leo walikuwepo watu 12 tu waliobaki. Hospitali ya Mloganzila ilikuwa inalaza watu 30. Leo wamebaki 6. Pale Kibaha palikuwa na kituo kinaitwa Lulanzi. Huwa wanalazwa pale zaidi ya watu 50. Leo walikuwa wamebaki 22. Na hawa 22 sio kwamba wamezidiwa, wako kama sisi, ila tu bado wanaonyesha positive. Kwenye hospitali ya Aga Khan nako wamepungua, wamebaki watu 31. Lindi Mandal wamebaki 16. Regent Hospital wamebaki 17. TMJ wamebaki 7. Labinisia kule Tegeta wamebaki watu 14. Kwa hiyo mnaweza mkaona trend ya majibu ya Bwana Mungu wetu yalivyofanya kazi. Lakini pia hata katika mikoa, Arusha wana vituo vitatu. Mshono kina wagonjwa 11. Longido jina la kituo linaitwa Nyiorendeki, hakuna mgonjwa hata mmoja. Karatu kuna kituo kinaitwa Dofu, hakina mgonjwa. Mwanza hapa wana vituo jumla 10, vinane ni kutoka halmashauri zifuatazo. Buswelu wana wagonjwa wawili waliobaki. Misungwi wana wagonjwa wawili, wote wana hali nzuri. Ukerewe kituo kinaitwa Nyakatunguru, hakuna hata mgonjwa hata mmoja. Magu kuna kituo kinaitwa John Mongella, hakuna mgonjwa. Jiji la Mwanza kituo cha Buchosa, kituo cha Nyehunge, hakuna mgonjwa. Sengerema hakuna mgonjwa. Kwimba hakuna mgonjwa. Hospitali kuu mbili na Seketule wagonjwa ni wawili.
Hao wana uhitaji wa kuangaliwa kwa sababu pia wana magonjwa mengine. Lakini Dodoma kuna vituo 4, mjini viko viwili, kuna wagonjwa wawili. Kwa vyote wanahitaji uangalizi na karibu, na pia wana magonjwa mengine. Wawili walikuwa wagonjwa zaidi ya 40 na kitu, wengine wote wamerudi nyumbani. Kongwa hakuna mgonjwa. Kondoa kina kituo kinaitwa Bereko, hakuna mgonjwa, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo Mungu, maombi yetu. Mungu amejibu maombi yetu. Na Mungu ashukuriwe sana kwa kutusikiliza. Kwa mwendo huu nataka niendelee kuwasisitiza tuendelee kuchukua tahadhari, tuendelee kumuomba, na tahadhari hizi ambazo tumekuwa tukizichukua tuendelee nazo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.